Bi Rukia, una uhakika hutaki kitu chochote?
Haya. Ah, chai kavu yanitosha, sina haja chochote mimi.
Una uhakika na kuuliza?
Sitaki viazi, sitaki kitu nakwambia, chai yanitosha hii.
Niambie shosti.
Ah, kibibi mwenyewe.
Sawa Bi Rukia.
Marahaba bibi, hujambo?
Jambo mambo.
Nakuona wang'ara ng'ara siku hizi.
Kama kawaida.
Ah.
Ah, vipi saizi?
Niambie Swaiba. Yaani nakwambia ulivyoniambia unakanda kanda nikasema hapa hata sichelewi naja eh.
Na umbea utakuua.
Umbea ni chakula cha masikio.
Oh, ngoko sijajua. Basi karibu kae basi.
Ah, niambie. Ah, sikai nakwambia manake nasikia.
Ah, nami sikwambii kama unsimama au nyonya damu.
Ah, bwana vipi niambie nawe Swaiba si vizuri.
Ah, kaa chini. Ni vizuri.
Yaani mimi ninatoka huko kote alafu unipi mambo mazuri.
Anyway, tuyawache.
Ehe.
Nisikupashe baba. Ehe. Una ubavu?
Hamtaacha udaku.
Ubavu.
Hamtaacha udaku.
Wewe nae kaa huko ujituze.
Udaku mko nao sana nyinyi.
Kaa ujitulize huko kula chakula chako.
Ah, sina neno.
Nakuuliza una mbavu mama?
Zipo we nipe.
Kubwa ama nyembamba?
Ah, nyembamba lakini zatosha.
Maana ni habari moto moto.
Sasa wanipa kimagnet theater, si uniambie.
Ah, ngoja nikwambie.
Mhm.
Kama kini mpole mtoto baridi, sikiza.
Hanipashe.
Kitambi mama.
Anani?
Kitambi mama anatikisa.
Dada kibibi, dera na moto, dera na moto jamani, utaungua.
Nini?
Ay, ha, umbea mama.
Mwacha.
Ehe.
Nakwambia Kitambi anatikisa mama, anatikisa tikisa.
Nini sasa si uniambie?
Anatoa loni mama, upo?
Loni zani?
Ah, za mama wajane, watu mayatima na wengineo, wamama wa chama.
Mhm. Ehe. Je, wanawake ambao wasiokuwa na waume?
Ah, mimi hiyo sijui. Nalolijua yuwatoa loni kwa hao baadhi ndio wakutajia.
Haya, vigezo na masharti.
Ah, sijui vigezo na masharti. Mimi nishakwambia.
Hey, mi naona basi ukienda.
Mna tangawizi.
Tena pesa zinazotoka hapo kwake.
Apeana pesa nani huyo?
Ah, taratibu na we.
Taratibu na wewe Bi Rukia.
Ehe.
Nakwambia wewe acha umbea wewe.
Nakujua nani mwenye kupeana loni?
Fuata la kwako huko.
Birukia nini? Ah.
Una nini?
Msiazungumza haya nikasikia. Apeana pesa Kitambi, anatoa wapi pesa Kitambi?
Hayakuhusu, hayakuhusu.
Anatoa wapi pesa?
Hayakuhusu.
Namna gani bwana?
Tena nisikwambie kibibi, pesa za kisawasawa.
Ehe. Ela huyu mtu afugi majini.
Ndio sijui ela sijui ayo watu masacrifice sijui ni nini.
Manake kwa wanawake tu.
Kibibi.
Ah, laki, 200,000.
We.
Tena ukichelewa ni wewe mwenyewe.
Kibibi. Apeana pesa nani? Kitambi.
Ah, sijui.
Nani apeana pesa?
We ushasikia Kitambi.
Tena sikia wewe. Kibibi.
Kitambi.
Hmm?
Tena sikia, sijakwambia.
Alipeana kuanzia lini mniambie?
Na mimi sikusikia.
Masikio yako na macho yako sema nayo.
Sikusikia.
Nakwambiaje? Apeana pesa kuanzia lini?
Leo.
Kuanzia leo.
Ha, ubi mkubwa vipi?
Ngoja. Ngoja mwanangu.
Usibishe, utomchezea mchezo wa kuigiza.
Wala kama drama.
Ushaona? Manake pesa zatolewa kwa wajawazito.
Tulie, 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 tulie.
Ah.
Mimba 15,000
Kwa bahati mbaya imeingia bahati mbaya.
Wala.
Sa lugha ni hiyo. Ah, tumbishie. Poa. Ah, Kitambi.
Kitambi mapesa.
Ah, Kitambi milionea. Ah, boss kubwa.
Kitambi sako.
Boss kubwa huyo, achana naye huyo. Noma, achana naye, ngoja nikusaidie kufungua Kitambi mwenyewe. Kitambi asikwambie mtu, kwanza shikamoo, salamu aleikum.
Si jambo.
Hujambo mzima?
Aha.
Kitambi mambo vipi?
Ah.
Kitambi mtaa mzima wanakutegemea wewe upande wa makulati kulati, au sio? Sasa si tunkuja hapa tusikia baraka kwako.
Aha. Baraka gani hiyo?
Sisi tunletwa hapa twasikia watu wa hela Kitambi kwa wajawazito, watu wa pesa kwa wanawake walofiliwa, ama
Wajawazito.
Kweli, kweli kabisa.
vipi? Sasa na ndugu yangu hapa, mimi niko kwenye naye michakato michakato, naye mimba imeingia kwa bahati mbaya.
Aha.
Ushaona?
Hii mimba, hii ni mimba hii.
Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu.
Sikupenda kwake, bahati mbaya alikunywa nani, basi ikanani, ushaona, basi ikanani, ushaelewa. Ah, Kitambi kwa bahati mbaya ndugu yangu. Alafu pia mimi nilifiliwa na mjombangu Sharifu.
Alafu wajua nini Kitambi?
Aha.
Kitambi wajua nini? Si fresh kuvia mimba, ni unajua tena abortion is a crime mwanangu.
Si fresh.
Unajua?
Sasa sikizeni, nyinyi mmeongea nimewasikiza.
So.
Ni kweli mimi natoa mikopo, lakini nasaidia wale wa mama ambao ni wajawazito, wajane, na vile vikundi vya kina mama.
Kabisa.
Lakini sasa nashangaa, wewe una mimba, wewe una mimba kweli?
Ana na kikundi pia.
Sikiza, sikiza, sikiza. Hebu shika hapo.
Ah ah, tulia.
Shika hapo, sikia anavyokiki mtoto, sikia anavyokiki mtoto.
Tulia kwanza, tulia nisikize kwanza. Mimi kwanza kabla hujaleta hiyo nini.
Achana naye,
Shika hapo mwanangu.
Sasa mtazungumza, mimi nitazungumza.
achana naye. Hapo Kitambi cha kufanya nini?
Ah.
Tumsaidie huyu ndugu yetu, ndugu yetu kamanda.
Sasa mimi nitawapa mkopo. Sawa? Lakini nataka mfanye jambo moja.
Naam.
Nataka mnithibitishie aliyeweka hii mimba nani muje naye hapa.
Ngoja nikwambie wewe, hizi ndio Miracle Baby.
Oh, Miracle Baby.
Ah, ndio Miracle Baby.
Sasa mimi sina Miracle Loans hapa.
Huyu ngoja nikwambie, huyu ndugu yangu kama nilivyokuambia alikunywa nini ile
Nyinyi sikizeni bana. Hicho kitabu ambacho mwanaandikia, hicho kitabu mimi ndo nilikiandika. Hicho ambacho mnasomesha nacho mimi ndo nilikiandika. Kwa hivyo msinizengue kwa mimi ni mpili pimbi.
Kitambi sisi hatuwezi
Sawa?
Ngoja kita.
Hebu tokeni hapa.
kukuzengua.
Mariam. Mariam. Haya, sikilizeni, ngojeni. Hebu ndo. Weka mitungi pale.
Kuna nini tena?
Weka mitungi pale haraka, weka mitungi pale. Weka mitungi pale.
Kunani mama?
Weka mitungi pale, njooni. Natoka kwa mzee Majidi kwenda kumuona pale. Nasikia fununu kwamba Kitambi amwaga pesa.
Wacha mama.
Nakwambia kutoka jana nasikia pia na kina mama pesa.
Si ungeenda wewe ukazipata pesa hizo.
Hapa ni wazee, peana watu wasichana warembo warembo hawa wenye saluni, huwezi kwenda.
Basi nienda mimi basi.
Tulia kwanza, sikiza.
Sasa mama, naomba hivi, nivalishe mimi dera niende.
Hebu nyamaza, utasikiza. Ampeana kina mama, kibibi ampewa shilingi 100,000, amfungwa biashara.
Kibibi.
Amina akapewa, tena kasawa akampa tena Amina. Akatoka hapa huyu akavuka.
Nivalishe buibui mama niende mimi.
Yo.
Rehema nasikia hata afanya kumwagiwa hivi.
Mvalishe buibui.
Nivalishe buibui, nivalishe dera niende mimi nikachukue.
Mvalishe buibui.
Yule sio kufuata hivi.
Tanga tanga mimi tena nikifika pale, ha kitambi. Namsikia kitumbo.
Nakuja na mapya, wacha tufanye hivi.
Napata.
Toladili hapa. Nasikia?
Dilipo.
Kitambi ampewa pesa na Umoja wa Mataifa. Nasikia? Apeane watu, wanawake, wasichana, wala kujirembua, Umoja wa Mataifa.
Basi mimi nipakeni mimi niende.
Hakupi mama, hakupi.
Sema hiyo deal ni gani?
Hakupi. Hakupi.
Hiyo deal mwanzo.
Sasa mimi nitajibwaga hapa. Utasikia?
Wapi?
Nitajibwaga hapa.
Hapa.
Mjifanye ne nimedisappear. Sawa?
Yaani umeenda Makazongo.
Disappear.
Niambia tukambie wewe, uende kwa mzee Majidi, mwambie mzee Majidi nyanya basi ameupinda. Sawa? Akipata mzee Majidi mbio atapeleka kwa Kitambi. Zile pesa zote alizonazo zaja hapa.
Zote ni kwa sababu ya matanga usio.
Mama, kufa kabisa, kufa tayari.
Nakwambia sasa
Njoo ufe Mariam.
Hapana, sio, enda ufe basi.
wewe ukitoka hapa, ngoja ngoja kwa tulia kwanza.
Mama njoo ufe.
Nataka utoke mbio Mariam, kimbie kule. Unasikia? Mimi nalala hapa. Wewe kimbie kwa Sefu. Sawa?
Sefu na kitambi.
Sefu akipata habari, Kitambi akipata habari, pesa zaja hapa.
Kwa
Haya.
Na msiondoke hapa.
hivyo kwa Sefu mwambie umekufa, nimwambie kitambi naye amekufa.
Yeah.
Alafu nyanya tukufanyia yote ukose kutupa hizo pesa.
Na wakisema ati oh Birukia hata zikwa pale kata yetu. Semeni huko au Tanzania bwana.
Tanga.
Tanga
Hapa bunda likatwe bunda tulingie mitini.
Kufa mama, kufa.
Sawa? Akimbia na wewe ndio kilia, utaliaje?
Kufa mama.
Nitaka uende mtaliaje?
Nikifika pale nalia ele.
Hata una mtapeli nawe usilie hivyo. Ulie na kile king'ora cha Kitaita.
Hapo nataka
Hata kusikia.
basi nitalia hivyo.
Mtalia hivyo. Hata ngulia kimbia. Wewe nawe kimbia kwa Sefu.
Lala basi hapa mimi kama Giriama.
Ulie kama Mgiriama. Lia kama Mgiriama. Lia kama Mgiriama. Usilie hivyo mkondo mke naye huyo.
Mama.
Shika kichwa hapa afu anze Basi. Basi.
Wewe mmeanza vipi ya kwenda?
Tena mwe serious na mkija naye hapa, mkija hapa naye Kitambi ana pesa hajui kuzitumia. Zile pesa za Umoja Mataifa.
So muonyeshe. Tutamuonyesha kutumia. Sasa wewe lala hivi.
Akija nitajibwaga hapa. Toba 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 toba.
Lala basi ndio kabisa.
Mtu lala vipi hivi?
Hivi. Nyosha miguu kabisa tuone kama umekufa.
Haya. Hapa.
Hapo.
Basi mtoke mbio jamani, mtoke mbio.
Haya sawa.
Haya.
Sasa hivi tu mama.
Haya haya. Usisahau basi mwambie kabisa Sefu kule.
Haya.
Mwambie na masaa mawili toka niende.
We tangre and stable. Oh mama stay for. Mwamba we the show. Ah, nyimbo hiyo. Nyimbo ya zamani lakini maridadi kabisa. What could and straight the court, speed is put and shape. Working the special sing. Hey! We get situation. Oh, boss wana gazi we. Oh, oh. Ikifika hapo basi maguu yaruka kweli hapo. Oh, oh. Maji ya kunywa ni maji ya nini? Ah, potelea mbali. Hapata sitaki watu wa Una nini wewe na mimi naanza? Ah. Sijamaliza tayari. Hii.
Nyanyangu.
Una nini sasa? Nini kama nala sitaki maneno kabisa.
Nyanya ameaga.
Ana nini?
Ameaga.
Amekwambia yuaenda wapi?
Hajaenda mwani ameaga.
So how dare nanio? Wapi?
Amefariki? Ah! Bi Rukia jamani. Huyu mwanamke hivyo alivyokuwa mcheshi, mpenda watu, mzungumza na kila mtu. Ah, hii ni balaa gani? Mbona hata mji umeshikwa na tabu namna hiyo?
Basi usilie, usilie pia wewe.
Bi Rukia amekufa, mimi nitafanya nini sasa? Huku kote itakuwa ni balaa, mimi nitafanyaje? Ah,
Usilie basi, acha usilie.
Bi Rukia mimi nampenda kwa sababu najua twasaidiana nini hapa.
Basi usilie.
Sasa wala nini? Wewe ndio umekuja na kilio wewe. Bi Rukia sana kula nani? Hebu twende. Twende tukaangalia hiyo hali huko. Wewe umekuja na kilio, wewe nawe waingililia kula hapa. Inde.
Basi toka.
Enuka twende.
Awe toka.
Nitoke wapi sasa?
Toka uanze, mimi siwezi enda peke yangu huko, siwezi enda, siwezi ongoza, anza kutoka.
Ah, sawa natoka.
Ngoja nikuonyeshe basi.
Nini sasa?
Sitafinika.
Ni maji hayo. Mbona wewe akili yako mbaya namna hii? Eh? Wacha hii.
Basi twende.
Wewe una hebu wacha. Hii ni vitu umekuja viona hapa. Twende tukaangalie mambo ya.
Basi si uanze kutoka.
Ah, twende. Twende. Twende, tusichelewe.
Basi pita.
Twende. Hakuna sima tu pumbavu. Haraka tena.
Na mafua nakwambia na homa.
Ah, mahitaji ya nini? Ah, pole jamani, pole dadangu. Kwema, lakini nipe basi nikusaidie.
Na kwa tetema. Ah, mwenzangu, alafu sina hata shilingi ya Panado.
Huna pesa ya Panado lakini ya kununua maharagwe unayo?
Maharagwe nakwambia nayapika wiki nzima mwenyewe napasha tunki.
Ah, utafura tumbo.
Si kama, lakini nitakuwa nina chakula.
Ah, tajua mama ninakuja na mpya.
Ndo hali hizi. Ah, kanda nipe.
Yaani ninasema hubu lazima nipeleke Swahiba. Mdomo anitaza mama.
Yaani nakwambia pia kihoma nasikia kijasho jasho chatoka. Ehe, nipe.
Bado basi. Yaani kitambi ninavyosikia yuapeana hela huko.
Hela wapi?
Yuapeana hela, yani mikopo, yani watu wafanye biashara. Ehe.
Anzitoa wapi yeye mwenyewe?
Atajua mwenye alikozitoa. Kwani mimi nitaka kujua?
Sasa
Haja yetu tupate pesa, haja yetu tujue alikozitoa shauri.
Sasa ukiangalia atatupa sisi.
Kutupa atatupa.
Ehe.
Alafu wajua tukienda pale sasa ni tupange jinsi ya kumfuata.
Haina shida.
Manake tukienda hivi tu kizalazala ataona
Kizala ngunga. Basi.
Sasa.
Sikiza, tukipata hizo pesa. Sio yale madera ya Kamaria nikakwambia, haswa yanunua yote nakwambia mtaani watatukoma.
Lazima waregeshe chenchi safari hii.
Ha.
Sasa tufanye hivi, tutakwenda mwambiaje kwanza Kitambi? Tumwambie tunataka kufungua biashara gani?
Haya, kuna nini? Ama mbuzi wa nyanya shaibiwa?
Nyanya nkufa.
Ate nini?
Nyanya nkufa.
Yalla.
We, mi yule bi mkubwa ninakutana naye sasa hivi atakufaje kufaje hivi?
We. Ngoja, ngoja, ngoja.
We, Mariam, hebu sema ukweli.
Ngoja, ngoja, nyanya tomato au nyanya Bi Rukia?
Ankufa fika nyumbani.
We naye nyanya tomato zitakufaje? Mi hata
Jamani mwili ukushanguka. Hebu nishike ba. Mama, mama nishike. Yu, yu, yu.
usijifie hapa.
Yu.
Hebu jikaze, jikaze kike.
Yu. Biruksi.
Hebu sevu machozi. Tulia.
Subiri kwanza, kabiruksi.
Twendeni basi mkanisaidie.
Tutampa nani umbea?
Usijali.
Umbea tutampa nani?
Sikiza, sikiza. Tulia basi. Tukaambie kina Kitambi, mzee Majidi.
Twendeni.
Sawa twaja, sawa eh?
Sawa, tangulia, tangulia, tangulia.
Pole. Tukaambie kina Kitambi Majidi, sawa?
Tangulia. Yo.
We nawe, hebu jikaze.
Basi peleka. Ah, jamani jikaze sina spana. Yani
Ili jamvi hata kama kina JJ wataiba, afadhali waibe kuliko kumkosa nyanya urongo.
na mtungi twenda na mtungi.
We, hebu uweke hapo. Twenzetu.
Jamvi.
Nakwambia niwache.
Rehema.
Naam.
Sasa mbona wafunga funga mbio mbio kuna nini?
Nafunga funga Kitambi kwa sababu nimepata habari sasa hivi Bi Rukia amfariki.
Eh?
Bi Rukia ameaga.
Na alikuwa hapa sasa hivi akila Kitambi.
Jamani.
Yasikitisha sana. Hivi vile unavyoniona nafunga funga nielekee huko kwake mazishini.
Nyanya Rukia ametuacha.
Nyanya Rukia. Kama utanisaidia nisaidie, mfunge funge tuelekee sote.
Maki unajua mimi nilikuwa nimekuja, unajua leo nilikuwa napeana mikopo. Sasa nilikuwa nimekuja nile biri ile mimi, alafu unaendelea kutoa mikopo.
Wewe ndo nakwambia nisubiri tufunge sote pamoja tuelekee huko tukayajue mwanzo na mwisho. Eh? Si ni sawa?
Jamani, ama kweli binadamu sisi kitu ni udongo mtupu.
Hata usiseme ukamaliza Kitambi. Hivi basi nisubiri niweke hizi vitu twende.
Funga twende mara moja huko. Nyanya Rukia ametuacha. Sasa mtaa utakuwaje kama Nyanya Rukia ametuacha?
Hebu twende. Twende twende. Ai, twende.
Nyanya Rukia maskini.
Hizi design twazipata vipi pale?
Ngoja nikwambie mwanangu, kwanza hizi nabiri fresh, acha nikuoneshe vile mitaani.
Wacha biri. Hizi twenda kumuuzia Rehema zitamfaa sana hizi.
Ufikirie kama wajanja wa kumi. Hebu mwanangu kuoneshe za kimitaani, twende twende twende.
Sasa ngoja mwanangu, tusijipeleke hivi hivi brother.
Cheki jiska basi.
Hakuna mtu twenzetu.
Nasikia
Timing ndio hii, timing ndio hii.
twende twende mwanangu, twende mwanangu. Twende mwanangu.
Timing ndio hii.
Twende mwanangu.
Timing ndio hii. Twende.
Cheki cheki basi.
Zote mwana kama saba zimeiva mwanangu.
Zote zimeiva. Zimeiva zote mwanangu.
Mwanangu.
Mwanangu, shuka tafute mawe tuzipure.
Maarifa mawe.
Tafuta mawe tuzipure mwanangu.
Tafute mawe.
Tafuta mawe mwanangu.
Tafute mawe.
Tafuta mawe tuzipure.
Inshallah. Ngoja songea ndo sikupata.
Ngoja mwanangu, ngoja. Mbona jifanya bunuasi?
Twende.
Ngoja wewe. Wewe cheki. Sasa kama umpanda mpaka pale juu mwanangu, alafu bado utashuka chini mwanangu, si kazi za kifala hizo.
Bana pale pale ilikuwa tuchukue. Wewe hukuniambia fikra kama hizo. Twende zetu.
Ona akili za shule vile hujaenda shule mwanangu.
Twende.
Twende.
Timing ndio hiyo, timing ndio hiyo, timing ndio hiyo.
Ungenipata nikiwa gym wewe.
Twende basi timing hapa kitu cha tita mwanangu.
Twende mwanangu. Twende mwanangu.
Kitu cha tita.
Stop. Tulia hapo hapo.
Nuksi.
Na enzae muse.
Nuksi.
Nishikishe.
Wewe usishuke hapo. Na watandika leo, leo ndio mtajua nyinyi.
Mzee Majidi tulia.
Tulia hapo hapo. Nataka kwa nini mnashikiliza watu?
Tulia mzee Majidi.
Sasa wewe mzee wewe lakini una nini na sisi?
Kwa nini unashikiliza mwenyewe?
Nani?
Mwenyewe mmemwomba?
Antuambie mwenyewe tutunde.
Eh?
Twende.
Antuambia tusitesti.
Hebu terera. Shuka, shukisha chini huyu.
Shuka mwanangu, shuka mwanangu.
Mwanangu rara, mwanangu niko juu juu.
Nuksi mwanangu, ngoja sija kwa kuchia huyo.
Nyinyi hii tabia hii mtaiwacha lini?
Tabia gani?
Hamjui mtaani kumefanyika nini?
Kuna nini mtaani na?
Kuna nini mtani?
Masumbu kile kinachowasumbua ni nini? Nyinyi mnajua kuna habari gani? Bendera imeshuka. Ala.
Bendera mwanangu kwa chifu.
Bendera gani? Kwa chifu chifu.
Bendera ya chifu.
Chifu yupi wewe? Wewe usikii maneno nikizungumza nyinyi,
Tulia wewe
Basi
eh?
mzee.
usifanye hivyo.
Siki nani?
Usifanye kamanda hivyo.
Wewe unajua kuwa Bi Rukia ameaga nyinyi?
Asante mwanangu, enda.
Bi Rukia amefariki. Nyinyi ni tabia ya wizi tu. Kwa nini hamwezi kuwa watu wazima?
Poa. Poa.
Bi Rukia ndedi mwanangu.
Wewe wataka sisi tena tukashughulikie nini huko kwa Bi Rukia? Kama ndedi si poa tu,
Ati si poa tu.
Kwa hiyo nyinyi ni sawa muibie watu, hiyo ni sawa.
nuksi tu.
Mtu akifa hamleti mchango yoyote, si ndio?
Ngoja nikuulize.
Sasa sikiza
Alafu mko
Sikiza.
nikwambie, budake kamanda juzi ya ndedi namzika mimi na kamanda peke yake.
Ngwandre ngwandre.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye ankuja kutulia.
mletewa wenu hapa. Pumbavu.
Mwanangu, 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 mwanangu.
Na wapiga mateke sasa hivi hapa.
Antreni huyu mzee.
Nyinyi mna nini nyinyi?
Tuletea ushoste huyu mwanangu, usitumwakie.
Nakwambia antreni huyu kaka.
Sikiza niwaambie wewe, sikiza hapa. Msinione hivi mkaona mzee mzee sijui napiga vibaya sana mimi.
Usituletee wewe.
Najua.
Sasa watakaje?
Muulizeni anaitwaje yule Daniel Craig. Limfundisha mimi yule. Sasa nyinyi twendeni zetu mpaka kwa Bi Rukia. Mnasikia? Moja kwa moja. Na kama njaa ya wasumbua, niambieni mimi ni mzee wa mtaa. Mwana wa Gregory Isaac.
Basi tupe 200 200 hapo.
Nani?
200 200.
Tukatie 200 200.
200 200 kwa shida kwa wapi?
200 200 tu.
Nyinyi kwa mna shida, semeni.
Au sio?
Mimi sina shida na nyinyi.
Mzee Majidi.
Mzee Majidi.
Mzee Majidi.
Ashika kila mtu kipande chake cha mhogo. Oh, kwela kwela. Tafuneni. Twendeni, halafu kesi hii ya ndizi za watu tutazungumza.
Mwanangu nini?
Haya, endeni. Twende, twende.
Ngoja nikwambie mwanangu.
Twende.
Kwa Nyanya Rukia wapi? Kwa Nyanyarukia wapi?
Unaniuliza twende huko. Twende huko.
Wapi? Ni hivi ama ni hivi?
Mzee Majidi muogo. Muogo mtamu.
Nafikiri ni hivi.
Hivi? Asa wewe enda hivi.
Twende huko.
Mwanangu, twenzetu mwanangu.
Wewe.
Twenzetu mwanangu.
Wewe.
Nini twende, Nyanya Rukia si afe tu.
Nyapolo.
Oh, no. Ah. Hizi ndizi nazo hizi. Hizi zimeiva namna hii zakaa kuibiwa tu. Ikaonekana butaki ya balaa. Ah. Oh yes. Huyu amekwisha kweli huyu. Sasa wacha nini sasa? Eh?
Mwache basi.
Tulia mzee.
Wazuia nini sasa?
Tulia mzee.
Sasa mbona
Wewe,
Hagusi.
wewe mzee Majidi, hebu wewe mzee Majidi, wewe mzee Majidi, hebu ngoja kwanza.
mimi nimekuja hiko kwa sababu ya haya. Sasa
Hapa kuna msiba. Nini wanza shida sasa hapa?
huyu sasa ananizuia. Mimi
Utagusaje maiti? Utagusaje maiti?
Maiti hapigwi, hashikwi na bakora bwana. Maiti utaka kumjua
Heshimu maiti, heshimu maiti bwana.
hebu tulia wewe.
Heshimu maiti bwana.
Basi basi, nyamazeni basi, hata sisi twasikia uchungu, mnyamaze.
Nyamazeni, nyamazeni.
Hebu nyamazeni kwanza nyinyi mabibi.
Hebu tulieni upande huu.
Hebu nyamazeni.
Nyamaza basi.
Nyamazeni.
Utapata.
Oh, una nini unaye?
Hapa tu lete wivu wako hapa.
Hebu rudi huku.
Usilete wivu hapa.
Unaleta
Hebu tulia kwanza.
Wewe waria, wewe.
nini? Wewe
Hebu ngojeni kwanza.
Hebu nyamazeni. Hebu nyamazeni.
Ubaya wenu hamsikii commandments ya.
Hebu nyamazeni, hebu nyamazeni.
Mzee Majidi, hebu moyo kesi hapo.
Hebu sikiza. Wewe usilete maneno yako hapa.
Nini? Kwa nini anamgandia gandia hivi?
Wewe mwanamke tulia, tuko msibani hapa.
Naye kwenda zako Kerare.
Basi basi, basi basi mama.
Sasa mimi watu wako kwenye msiba wewe unaleta
Basi basi. Basi mama basi.
Pia twasikia uchungu.
Hebu ngojeni kwanza, hebu
Basi eh?
Ongeeni huko basi,
ngojeni kwanza.
Ndio maana nataka tunyamazeni ili tuelewane.
simsonge huko.
Nyamazeni.
Hebu ngojeni.
Tutulieni kidogo. Njoo hapa.
Songeeni huko.
Hapa haya mambo yametokea ni mazito sana.
Kabisa.
Na mimi nimetoka kule kwa sababu ya haya mambo.
Gani?
Sasa msilie, mpate ngawa na yaitwaje? Kuwe na subira. Basi basi.
Wewe, hebu.
Usimguse.
Nenda kaa, kaa Rehema, Rehema.
Wachana naye.
Rehema.
Wewe Kitambi, wewe Kitambi, hebu tulieni
Rehema.
Hebu basi.
tuzungumzeni sawa.
Kaa huko.
Wacha nimchukue mimi. Basi mama basi.
Watakuja
Simama. Simama basi basi basi.
Jamani, nimekuja kusaidia jamani.
Basi basi.
Sasa mimi mwenyewe nyanya mpaka nimechoka.
Basi basi mama.
Eh?
Basi
Mzee Majidi.
Na ndio maana nawaambia hawa.
basi.
Hebu tulieni jamani, tulieni. Nyanya ni wetu sote. Majozi lazima tunao, lakini tumsaidie nyanya.
Nyamaza, nyamaza Mariamu.
Sasa sikizeni, mambo ni hivi.
Nyamaza Mariamu. Ndio.
Mimi hapa na 100,000. Sasa mzee Majidi.
Basi basi.
Mzee Majidi, kwenye mambo ya muhimu hapa.
Basi. Nyamazisha watu bwana wewe.
Sasa mimi nasema hivi, hapa nina shilingi 100,000.
Kabisa.
Kwa sababu nyanya alikuwa nyanya wetu, eh? Umbea kwetu na sote, kama msaidia tusaidia sote. Hii 100,000 lazima tumpatie heshima inayostahili. Lakini sasa tatizo ni kwamba hii 100,000 mimi nimeacha shughuli zangu za kusaidia watu, tumsaidie huyu nyanya.
Sasa
Sasa hii 100,000 nimpe nani?
Wacha nikwambie, wacha ngoja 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 mwanzo.
Mimi hapa. Mimi nipeni mimi.
Hebu tulie wewe.
Nyinyi watoto, nyinyi watoto, nyinyi watoto.
Hazitatosha hizo pesa, ongezea tu kidogo, at least 200,000.
Wewe Mbotela wewe, sikiliza kwanza wewe, matumbo ya mbuzi, nyamaza wewe.
Ngoja kusafishe nyama.
Hata
Tutazungumza mambo ya mtu kuondoka duniani hapa bwana.
ndio mimi nasema pia hayo, hizo pesa zitatosha kitambi. Ungeongeza tu at least kama 300,000 hivi.
Wewe funga mdomo wako.
Sasa iko Tanzania.
Nyamaza.
Kwanza sikiza, Sefu, huyu mkimpa hizo pesa huyu atakwenda kuzilewa huyu.
Sikiliza, sikiliza. Swala la Tanzania wewe.
Wewe.
Swala la Tanzania hapa. Swala la Tanzania hapa hakuna. Huyu nyanya ingawaje ametoka Handeni. Unajua katika hadithi zake ni kwamba huyu nyanya ametokea Handeni, Tanzania.
Tanga huko.
Ndio nakujua kule.
Sasa swala la kwenda Tanzania hapa hakuna, hiyo ni hasara.
Kwa nini?
Huu wakati jua kali. Wewe sikiliza tukuelezee, sisi watu wazima tuliokuzidi umri.
Sikizeni Sefu anapoongea jamani.
Umesikia? Huu wakati mzee Majidi na Kitambi jua ni kali.
Ongea kweli.
Kutoa huu mwili hapa mpaka Handeni Tanzania, hiyo ni pesa nyingi sana.
Si kuna gari.
Kweli kabisa.
Sasa kile tutakachofanya pale kona pale Pakistani hapa mbele hapa kuna mahali watu uchomwa chomwa pale. Watu wa
Nyanya choma.
Pale kwa Wahindi.
Kabisa kabisa.
Sikubali. Wewe wakubali nini nyanya achomwe?
Sisi ngoja tuzungumze kwanza.
Hakuna. Mimi sikubali.
Basi basi msilie, hebu
Ngojeni tuzungumze.
Yangu haiwezi chomwa.
nyamazeni. Hebu basi.
Sasa tuondoke tuachie mwili wenu.
Basi.
Msiondoke, lakini kama familia sisi tumekataa achomwe.
Sasa nisikilizeni kile mimi ninachozungumza.
Achomwe, haiwezi chomwa.
Mimi nilikuwa na washindi nifanye hivi kwa sababu hapa tuelewana. Sasa hizi pesa mimi namkabidhi mzee Majidi.
Sawa sawa, ukishapeka kwa vizuri.
Shika mzee Majidi pesa yako.
Haya haya.
Hii ni shilingi 100,000, chukua hiyo pesa mzee Majidi.
Haya haya. Wewe.
Mtampaje mzee Majidi pesa hizo amekupa nini hapa? Kwa nini lete pesa?
Hebu tulia wewe.